Ukisikia jina la Senzo Mbatha ni jina ambalo sio geni sana kwa wadau wapenda michezo nchini Tanzania, kwa sababu inakumbukwa raia huyu wa Afrika Kusini ambaye hivi sasa ni CEO wa bodi ya ligi ya Botswana aliwahi kuwa CEO wa klabu ya Simba pia. Baada ya kutoka klabu ya Simba aliweza kwenda kuitumikia klabu ya Yanga. Sasa CEO wa zamani wa klabu ya Simba na Yanga pia leo ameweza kufanya mazungumzo na kituo cha habari cha Azam TV. Ameweza kufanya mahojiano kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika siku ya kesho. Sio Senzo Mbatha ameweza kuzungumza rasmi kwamba mchezo wa Simba na Yanga siku zote huwa ni mgumu, lakini anaamini kwa mechi hii ambayo inaenda kuchezwa kesho Jumapili kwamba Yanga wanaweza kuibuka na ushindi kuelekea mechi hii, na yeye ameweza kuthibitisha rasmi yeye ni mwananchi kindakindaki na sio shabiki wa Simba. Kwa hiyo tokea alivyofanya kazi na klabu ya Yanga ametokea kuipenda klabu ya Yanga kwa namna wanavyoendesha klabu yao pia. Pia Senzo Mbatha ameweza kukumbusha kwamba amezungumza kuna mechi ya Azam na Yanga aliweza kuitazama kupitia kwenye TV. Alitazama, ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana. Kwa upande wake alivutiwa sana na namna timu ambavyo zilivyokuwa zinacheza. Kwa hiyo akaunganisha matukio kupitia ile mechi ya Azam na Yanga jinsi walivyocheza na kwa namna alivyoitazama klabu ya Simba ilivyokuwa inacheza kwenye mashindano ya African Football League. Ameweza kusema kwamba mechi hii itakuwa ni ngumu sana kwa pande zote mbili, na ameweza kuzungumzia pia kwamba Simba alivyokuwa CEO wana namna yao ya kuikabili dabi, kuelekea dabi huwa maandalizi yanakuwa tofauti na timu nyingine, kwamba wao wana utaratibu wao wa kujiandaa na dabi. Na kwa upande wa Yanga pia akaweza kuzungumza kwamba kila timu huwa na strategic kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo Senzo Mbatha aliweza kuzungumza alipofanya mahojiano na Azam TV huko Botswana. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kukaa karibu na Kabwema TV kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo.